Point ni zaidi ya habari.
Kikubwa ni malengo ya club. Leo tukisema Simba ni unstoppable, tuko unstoppable kwenye kila kitu, ndani na nje ya uwanja. Tuko unstoppable kwenye usajili, tuko unstoppable kwenye maandalizi. Leo umeona utofauti, umeona ukubwa wa Simba. It was perfect.
Pengine usajili ambao mmeufanya, mmeangalia wapi zaidi? Kwa sababu ligi mmepoteza, Azam mmepoteza, lakini pia mna mashindano ya kimataifa.
Leo focus ilikuwa Simba Day. Tamasha letu, umeona wachezaji wapya, tumeona kila mtu and how they performed. Sisi tunasubiri mechi yetu ya tarehe 13. Tunawashukuru wapenzi wetu, tunashukuru washabiki wetu. Leo ilikuwa siku ya kipekee sana.
Madam, tumeona wachezaji wakubwa ambao wamecheza barani Ulaya na mataifa mbalimbali, Solomon Kalou, Alex Song wamekuja kuhudhuria na kutazama tamasha lenu. Nyinyi kuna kipi ambacho mnajivunia kutokana na uwepo wa wachezaji?
Tunajivunia kwa sababu ni heshima kubwa. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na leo tukiwa na wachezaji wakubwa na wadau wakubwa ni heshima kwa club na pia ni sehemu maalum ya kukuza brand yetu.
Wamesema wapo hapa kwa muda kidogo, pengine watapata nafasi ya kuja kutembelea katika baadhi ambapo ya maeneo ya Simba ama la.
Absolutely, timu yao waliomba friendly game. So saizi tunakaa na mwalimu, tunaangalia ratiba na kama itawezekana tutakuwa na friendly match.
Kwa hiyo hii friend match itakuwa baada ya tarehe 13 au kabla?
Hatujui, lazima nikae na mwalimu alafu tupange ratiba yetu.
Shukrani.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Asanteni, asanteni.
Mwaka huu limekuwa zuri zaidi kuliko mwaka jana, lakini naamini hata mwakani inaweza kuwa zuri zaidi kuliko mwaka huu. Lakini mwaka huu Simba au viongozi wamejipanga vizuri sana, tamasha limenoga sana, kama mlivyomuona Zuchu kashuka kishujaa kikomando, lakini jamaa mwaka jana kashindwa kaanguka, huyu mtoto wa kike kamshinda. Naona bwana, tamasha limenoga sana, hata ile halaiki wale vijana halaiki kwa muona wamependezesha kusema kweli, nzuri zaidi.
Wewe kama muasisi, mwendelezo wa Simba Day namna hii unakupa raha kwa namna gani?
Yaani mimi nafurahi sana na naomba kila mwaka kwa sababu mwaka wa kwanza nilisema hili jambo litakuwa la kudumu. Kweli inaendelea kweli. Naona bwana, napongeza viongozi wanaendeleza hili jambo. Jambo zuri sana. Kwa hiyo tunaona leo imeingia watu zaidi ya 70,000 unajua. Sasa tiketi zimekwisha lakini mpaka kwenye ngazi wamekaa watu. Zaidi ya 70,000 wameingia. Unaelewa vizuri eh?
Lakini kwenye upande wa usajili uliofanyika sasa, na uona msimu bora,
Usajili mzuri sana jamaa yangu. Timu yani nzuri. Naamini wakicheza tarehe 13 jinsi inavyokwenda itazidi kuwa nzuri zaidi.
Klabu bingwa tuone Simba,
Nani amekunogea katika upande wa wachezaji?
Timu nzima mimi niongee. Wote cheza vizuri.
klabu bingwa tuone Simba itafika katika stage ambayo mnaitaka kufika fainali au inakuwaje?
Klabu bingwa gani sasa?
Klabu bingwa ya Afrika
Tunataka kuchukua kikombe.
kuchukua kikombe.